Siwezi tamani mdhamini mwingine kuja na hali kama na hii.
Ndio.
Wacha tufanye, mdhamini afanye kama mdhamini majukumu yake, aachie shirikisho majukumu yake, aachie vilabu majukumu yake, aachie bodi majukumu yake.
Ndio. Ndio.
Sababu mimi na mdhamini hatuwezi changia maswala ya kuamua kesi kwenye ofisi ya chama, hapana.
Okay.
Hivi tuwekane wazi, na mimi niwe nataja vilabu vinavyofika kwangu kunipa hizo pesa,
Ah, haitopendeza.
haiwezi pendeza.
Ndio.
Mimi ni kiongozi, lakini wao wananirushwa.
Yeah.
Sasa mimi ninapokea, wanasema napokea mla rushwa huyo. Sasa anayetoa aitwe nani? Mtoa rushwa? Sasa watu watahangaika kambini, kwa sababu angi mpira ukifungwa na serikali pale huwa na sonta, sitakuficha, na sonta sehemu zote nafika, Makere kwenye compound nafika, napiga magoti.
Ndio. Sana.
Kuna vingine navifanya pale watu hawafahamu.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Kasaco Media. Mbele yako hapa naitwa Ishara Update. Naam, leo nimeamua kukusogezea moja kati ya watu wakubwa sana ambao tunao hapa kambini Nyarugusu, aidha na mkoa mzima wa Kigoma. Ni rais wa shirikisho la soka kambini Nyarugusu, Afren. Nimemsogeza kuzungumza naye mawili matatu kulingana na hichi ambacho kinaendelea hivi karibuni, na back in days kumekuwa na mambo mengi sana yanazungumzwa, mambo mengi sana yamefanyika, na rais wa shirikisho leo atakuwa na machache ya kuzungumza kulingana na hichi ambacho tunacho, hasa ni kuelekea kwenye wiki za mshike mshike viwanjani ambapo kumekuwa na maneno mengi yanazungumzwa, kumekuwa na vitu vingi vinatokea. Naam, karibu sana rais wangu.
Asante sana,
Mambo yanasemaje?
tunamshukuru Mungu.
Ndio. Na leo ni Jumapili, umeamka vizuri kweli?
Yeah. Naamka vizuri kama kawaida, japokuwa changamoto la jicho.
Ndio. Ndio. Samahani, pandisha mic kidogo. Yeah.
Mungu atasaidia.
Ndio.
Mungu atasaidia.
Naam, shukrani sana.
Yeah.
Tuanze kwa kuuliza umekuwa na miaka mingapi kwenye muhula wako wa urais wa shirikisho?
Kwenye muhula wangu sasa hivi ni miaka 4 na miezi 7.
Okay.
Ndio.
Kwa wale wasiojua, rais wa shirikisho huchukua miaka mingapi hapa kambini?
Kwa nyuma baada ya kuchakachua katiba, kwa nyuma ilikuwa ni miaka 3.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini baada ya kutengeneza katiba ni miaka 2.
Okay. Miaka miwili.
Ndio.
Lakini sasa wewe ni miaka minne. Kwa hiyo miaka minne, kuna miaka miwili ya baada ya mabadiliko ya katiba na miaka mingine miwili ambayo ulihudumu kabla ya katiba yenyewe.
Yes, baada ya kutengeneza katiba ikaonekana nianze pale pale katiba ilivyotengenezwa hadi leo.
Okay.
Ikaonekana hapana, katiba imempa tena nguvu Abe Kinoi kuendelea kushikilia hatamu hiyo, na ndio maana bado niko hapa, lakini wiki ijayo naamini uchaguzi utafanyika.
Ndio. Ndio. Okay. Utafanyika. Uchaguzi pia umekuwa na shinikizo la watu wengi sana wakilazimisha kabisa na kuomba uchaguzi ufanyike. Hili halijakuathiri wewe kama rais?
Hapana, hapana, unajua hizi ni changamoto za maisha.
Okay.
Unajua mtu akiwa kiongozi huwa hapendwi na watu wote, na mtu huwa kiongozi anapendwa na baadhi, anachukiwa na baadhi.
Ndio.
Lakini niamini tu kwamba sina woga, sina wasiwasi kwenye uchaguzi. Mimi ni mgombea, nipo kabisa.
Okay.
Niliongea wazi kwenye Kasaco Media kwamba barua yangu itatupwa pale, na niombe wadau tu, bado kuna vitu vingi nataka nivifanye ili kuboresha mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Bado hata mimi sijafikia.
Yes. Kwa miaka minne ya uongozi wako unahisi kuna namna yote umebadilisha soka la nyumbani?
Ndiyo, kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kwa kiasi kikubwa hakika mimi niliwahi kuwa kocha wa timu ya GHEM Bilombe 2015 2017.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeishi mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Okay.
Ni mambo mengi yalitokea, ni mambo mengi yalifanyika, lakini maboresho yalikuwa hayapo kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini kipindi nilipoingia nikajaribu kufanya ile mikakati na mifumo ya uongozi, na kwa asilimia naweza kusema 60 70, nimeona mpira umeenda pamoja na changamoto hizi zinazotokea tokea, lakini mambo mengine nimeweka sawa.
Ndio. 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 Unahisi ukipata nafasi ya miaka mingine minne hapo baadaye kuna sehemu utatufikisha?
Hakika niahidi wadau kwamba miaka 2 katiba inavyoongea, nikipata kura wakinichagua kuwa kiongozi mara tena, hii miaka 2 nitapiga hatua ya hatari, nitasogeza mpira wa kambi, watu watasema ndio, na hapo sitogombea tena, nitaachia watu wengine waendelee Kuongoza mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Ndio. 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 Ya hatari. Ndio. Naam, ndani ya miaka hiyo ambayo umeongoza mpira wa hapa nyumbani, ni changamoto kubwa gani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto kubwa sana ni kukimbizwa na kupigwa kwa waamuzi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni changamoto ya kwanza kwenye mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Okay.
Lakini changamoto nyingine imefikia hadi kuguswa kwa rais wa chama.
Kwa rais. Yeah.
Jambo ambalo ni aibu kwenye mpira wa miguu ulimwenguni, alijawahi kutokea, lakini Nyarugusu limetokea.
Yeah, okay. Ndio. Ndio.
Na changamoto nyingine ni hizi ushirikina, uchawi. Na maana sisi kambini tunaabudu sana uchawi, lakini mpira bila uchawi mpira unawezekana.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini kambini uchawi ndo unacheza. Ina maana kocha wa timu, mchezaji hana thamani kwenye mpira wa kambi.
Ndio. Ndio.
Na hivi ndo nakuja kupiga vita kwamba jameni, uchawi haucheze mpira.
Ndio.
Anayecheza mpira ni mchezaji pamoja na kocha wake anayemwelekeza, lakini pamoja na kamati inayoandaa mchezo husika.
Ndio.
Ya, hizo ni changamoto zinakumba sana
Ndio.
mpira wa kambi ya Nyarugusu. Tukiacha miamko ile ya kwamba kushindwa, kushinda, tukikubali matokeo, mashabiki wetu wakielewa hilo kwanza, mpira wetu utaenda vizuri na vizuri.
Ndio. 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 Yeah.
Kukubali kwamba wafunzo wapate mafunzo, semina, wajue kwamba mwamuzi pale hajakosea, bao lile kabisa halijaingia, hakika mpira wetu utaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Na tukiachana na mambo ya ushirikina ya uchawi uchawi haya, mpira wetu utaenda vizuri, na naamini tutajaribu kulipiga vita hapa tukipata nafasi.
Ndio. Naam, unafikiria kuna umuhimu wa watu wote kuzijua sheria za soka?
Si kama watu wote wanaweza kujua sheria za soka.
Ndio.
Wale wasimamizi wa vilabu lazima wafahamu.
Ndio. Okay.
Kuitwa mwanasoka si kwamba anaenda kuona mpira TV, si kwamba anaenda viwanjani pale, ni kuelewa na kufafanua zile kanuni, sheria na taratibu za soka, ndo mtu anaitwa mwanasoka.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa kuna watu wanatakiwa wazifahamu, na wale ndo watapeleka ujumbe kwa wale wengine wasiofahamu zile sheria.
Ndio.
Mfano, mimi ndo kiongozi wa kilabu, rais wa kilabu, nina watu wangu ninatakiwa nikao nao muda kwa muda kuzungumza nao kwamba jamani, soka inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi.
Ndio. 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 Okay.
Sio kwamba rais wa chama ndo atakwenda kwenye timu fulani afanye hiki na hiki, hapana. Mwalimu wa soka naye anakusanya watu wake, wachezaji, benchi lake la ufundi, anawaeleza mawili matatu, soka ni hivi, soka na hivi, na hapo injili ya soka inapanuka. Soka inakuwa sasa na watu wanaoelewa angalau kidogo ya soka.
Kuna nafasi yoyote ile ambayo unaweza ukahitaji uwekezaji kwa watu wote ambao wana kipato, aidha wale ndugu zetu ambao washatangulia kwenye nchi za tatu huko?
Ya kwanza, wacha nishukuru sana Kashindi Chile Sangani pamoja na Igwen pamoja na Shabani, pia watoto wadogo ni watu wanasapoti mpira wa kambi, lakini kuna wengine wakina Abuba, Mulumba Ramadhani, wakina Delix Ebwela Mengolwa, kuna wengi na wenyewe wanatusapoti, wakina Andha Athmani wanatusapoti mambo mbalimbali, na ndivyo tunavyotaka kwa watu walioko nchi ya tatu.
Yeah. Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Tunaomba mpira wetu wa kambi, hatutaki tena vilabu vivi vinachangia changia, tunatamani udhamini kutoka kwa hao watu, na mfano anavyofanya Kashindi, na maana kwamba akidhaminia mambo yanaenda kabisa, na tunaenda na tunafika ukingoni vizuri bila shida.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mdhamini lazima afanye kazi yake na chama cha mpira kifanye kazi yake na vilabu vifanye kazi yao, na ndio mpira unavyotakiwa kwenda.
Fanya kazi yake. Okay. Naam, tuzungumzie hili ambalo limekuwa linateka hisia za watu wengi sana hasa wadau wa soka. Ligi ya watoto wadogo Cup imekuwa moja kati ya ligi ambayo ina mambo mengi sana, barua zimekuwa nyingi, vurugu zimekuwa nyingi, lakini pia ligi hii pia imeambatana na ligi ya Shabani Cup ambayo mwisho kabisa pia vurugu tulishuhudia zikiwa nyingi sana. Unahisi ligi hizi mbili shida kubwa ni nini hasa?
Tofauti na ligi ambazo tumeshuhudia wewe ukiwa kama rais na umekuwa umezimaliza vyema, kwa sababu moja kati ya sifa yako ambayo unayo ni kuanzisha kitu na kukimaliza vyema. Lakini raundi hii hapa tunashuhudia ligi ya Shabani Cup imemalizika kwa vurugu, lakini pia mpaka sasa hivi watoto wadogo pia fainali bado hatujajua hatima yake. Changamoto kubwa hasa ni nini ndani ya hizi ligi mbili?
Ni kweli changamoto kwa Shabani kulikuwa mna changamoto.
Okay.
Ni mazoea watu wamejijengea.
Okay.
Na naamini kwamba siku ile ya fainali ya daraja la pili na la tatu Combined League ya Shabani Cup kuna vishawishi viliingia kwa kati.
Ndio. Okay.
Tumepata nafasi hapa, wacha sasa tufanye hiki.
Okay.
Baada ya waamuzi kukimbia ikaonekana rais wao wa chama yuko hapa, wacha tumwandame. Kulikuwa mchanganyiko wa watu, niseme wazi kwamba sio kwamba ni watu wa KN tu, hata watu wa Club United walikuwepo pale.
Ndio. Alikuwepo, yeah.
Yes. Kwa sababu wangekuwa tu watu wa KN, wale wa Coeur de Lion wasingeniandama hadi mwisho wa uwanja pale.
Ndio.
Yes. Lakini ni kitu walitengeneza tangu wapo nyumbani.
Okay.
Fainali hii, fainali ya mwanzoni tulipoteza. Hii fainali lazima, na ikiwa waamuzi watafanya ndivyo sivyo, basi sisi tutalianzisha.
Okay. Ndio.
Yaani walitoka na kitu nyumbani. Lakini ligi hizi za Shabani zilikuwa vizuri kabisa, zimeanza vizuri na kumalizika vizuri, lakini changamoto ikatokea muda wa kutoa zile zawadi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa watoto wadogo ni kweli tumeanza vizuri, lakini kufika sehemu ligi ikaanza zile barua, na barua kuna mfumo ulisababisha zile barua kuwa nyingi.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka nyuma watoto wadogo walichezesha ligi AB3 akawa bingwa.
Bingwa, yeah.
Kulikuwa hakuna tume ya wadhamini wa ligi.
Okay.
Ni shirikisho, yes, bodi ya ligi.
Wale bodi. Okay.
Ni shirikisho ndio ilibeba majukumu yake na ligi ikaenda. Ligi hii ilisimama kwa wiki moja. Kulikuwa na tatizo ndogo tu wiki moja, na tukaendelea na fainali zikapigwa, mambo yakawa vizuri.
Ndio.
Lakini kwa ligi hii kulikuja na mfumo mwingine kwamba wana bodi ya wadhamini.
Okay.
Kawa mtu nne kuchukua na rais wao wa watoto Afrika, hapa Afrika Bwana Rene Dangote pamoja na Job Business, wakawa watu sita.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa wawili wakawa wanaendeshwa sasa na hao wanne.
Okay.
Yes, na kila mtu hao wanne walikuwa kila mtu na kilabu chake.
Okay.
Hapo ndo kumekuja changamoto ya hizo barua.
Changamoto.
Na maana timu ya mmoja ikishaona hiki, kanuni zinasemaje? Hapana, nyinyi lalamikieni hivi, ile jambo litakuwa hivi.
Okay. Ndio.
Na hapo ndo kulikuja changamoto ya ligi hii kwenda ndivyo sivyo.
Sivyo.
Lakini pamoja na hayo tukajaribu kuliweka sawa.
Ndio.
Changamoto za hapa kambini huwa hazipingiki, hata ligi ifanye mwezi imesimama wiki ngapi, lakini mwisho tutamatisha.
Ndio. Ndio.
Na hivi tuko sehemu nzuri ya kuweza kumaliza ligi ya watoto.
Naam, ligi hii pia imesogezwa mpaka tariki 17, wadhamini na bodi wakidai kwamba kuna mkataba ambao waliafikiana na shirikisho. Na moja kati ya jambo ambalo nimesikia kutoka kwako ni kuja kuweka wazi kwamba huna mkataba na bodi, kitu ambacho kimepelekea wadhamini kujisikia vibaya na kudai kwamba mpaka utoke hadharani kuomba msamaha ndipo fainali na mshindi wa tatu michezo hiyo itapigwa. Kweli kunakuwa na mkataba wote ambao mliusaini?
Niseme wazi tu, niko mbele ya media ya Kasako.
Yeah. Ndio.
Ni kwamba watoto wadogo wamekuja, tukakubaliana kwamba wanataka wachezeshe ligi raundi ya pili.
Ndio. Okay.
Shirikisho ikakaa chini ikasema ndio, si vibaya.
Ndio.
Basi wakaleta mfumo wa championship au Champions League kwamba itakuwa home and away.
Okay.
Basi nikawaambia sio baya, wacha niite walengwa wangu, ina maana vilabo.
Ndio.
Tukaita vilabo. Vilabu vikaja, tukawaambia kwamba bana, watoto wadogo ndo mdhamini, na mfumo wake anatamani ligi hii ichezwe mfumo wa Champions League.
Ndio. Champions, yeah.
Basi wakasikiliza, tukasema affiliation kwenye ligi ni pesa kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo siku fulani tunapiga draw.
Ndio.
Walipokuja siku hiyo vilabu tena wakaja wakasema hapana, sisi home and away hatutoweza kwa sababu ya gharama za kambini.
Ndio.
Kwa hiyo tutacheza mfumo ule ule wa kwetu wa makundi na tunaenda kama kawaida yetu.
Ndio.
Lakini wadhamini watoto wadogo wakawa kama vile shingo upande, kama wakatae, kama waendelee.
Ndio.
Basi tukawaambia sisi hapana, nyinyi mkikataa vilabu ndo wana mandate, hao ndo wanacheza ligi yao.
Ndio. Ndio.
Sasa shirikisho hatuwezi kuwalazimisha, na ikiwa mpo tayari, kuna mwingine tayari yupo tayari.
Ndio.
Basi wakakaa wakasema hapana, tupo tayari tucheze mfumo wanaotaka wao.
Ndio.
Tukakubaliana. Na tulipokubaliana tukafanya draw, kalenda zikatolewa ratiba na mitanange tukafungua kwa amani na usalama, na mitanange ikaanza.
Ndio. Kwa hiyo hapakuwa na karatasi yoyote ile ambayo mmesainiana.
Kwa muda huu kabisa hamna chochote, hata ukiuliza vilabu kwenye ukumbi, na naamini hata Kasaco Media nafikiria kuna baadhi ya vikao walikuwemo wenyewe.
Ndio. Ndio. Yeah.
Watoto wadogo wanasema kwamba sisi zawadi zetu zitakuja andolari, dolari andolari, wakasema hicho.
Yeah.
Na tukiingia kwenye hizi Kasaco Media au Igwene Media tutalikuta hili jambo lipo.
Ndio.
Na ikiwa tutakosa dolari, ina maana tutampa mashilingi, lakini na zile pasenti zake zile hata ziwe shilingi 200 kuchenji tunampa.
Ile kuchange, okay. Okay.
Akijatoka kwenye mdomo wa shirikisho, kilitoka kwenye mdomo wa wadhamini, na maana shirikisho imekubali, na ndio maana walipata nafasi ya kuanza ligi.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini wanakuja hili la mkataba kwamba kuna mkataba. Ndio maana mimi huwa nilikuwa nawauliza hivi, kutukumalizia ligi, mkataba hapa unasema nini?
Ndio. Ndio.
Kuna kipengele cha kusema kwamba ikiwa rais wa chama hajaomba msamaha wadhamini, ina maana fainali haziwezi kuchezwa.
Ndio. Kuchezwa. Ndio.
Ili hicho huu mkataba ungetolewa, tuone ni nini shirikisho likosea kwenye mkataba.
Ndio. Ndio.
Inawezekana kulikuwa labda na timu wanataka wao ichukue kombe, sasa shirikisho ikabana labda, kwa hiyo mmefanya hicho, sisi hatutatoa zawadi.
Ndio. Okay.
Sasa zawadi sio za shirikisho, zawadi ni za umma, ni za jamii ya wakimbizi.
Ndio. Ndio.
Timu nne zilizobaki kwenye hatua hii ya walizocheza nusu fainali, wanaotafuta mshindi wa tatu na mshindi wa pili na wa kwanza, hao ndo wana haki ya kupewa zile zawadi.
Finali, ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba tumefanya makubaliano na watoto wadogo, tukawakaribisha, tukakubaliana, ligi ikaanza, na kwa sasa michezo imebaki miwili.
Ndio.
Tuwaombe waje wakamilishe fainali na watoe zawadi kwa washindi, kwa sababu vilabu vimefanya kazi yao kama vilabu, wamekubali kucheza na kweli wamecheza hadi hatua hii.
Ndio. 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 Ndio.
Shirikisho imefanya kazi yake kama shirikisho hadi hatua hii, na mdhamini sasa afanye kazi yake kama mdhamini kutoa zawadi kwa washindi.
Mdhamini. Naam, nafikiri umelieleza vyema kabisa, lakini ningetamani kujua pia watoto wadogo wana kunukuu wewe kwa kukeuka kwamba hauna mkataba na wao, lakini ni siku zaidi ya 15 toka useme hivyo kwamba huna mkataba nao, lakini wamekuja kukubananisha hatua ya fainali. Kwa nini siku zote za kati hawajaleta tamko zao za kwamba wewe umekataa, hauna mkataba na wenyewe, basi ligi isimame toka huko ambako ni hatua ya 16, hatua ya robo fainali, lakini walisubiri hatua ya fainali ndipo wakushinikize wewe kuomba radhi mbele ya jamii. Nataka kujua hapa katikati kulikuwa na mazungumzo yoyote ambayo mlikuwa mnazungumza, lakini wewe ulijaribu kuficha, aidha na wao kujaribu kuficha mpaka yamekuja kufichuliwa huku hatua ya fainali?
Na ndio maana vikao tumefanya na bodi na wadhamini.
Ndio.
Kuna jambo sisi kama chama tuligundua inawezekana labda walikuwa hawajajipanga.
Ndio. Okay.
Hicho tu, kwa sababu mkataba hauwezi kufanya mtu asimalizie jambo lake.
Ndio.
Kwanza watu wasomi lazima wafikirie na watafakari jambo.
Ndio.
Hao wameanza ligi na mpaka sasa ligi inaitwa Watoto Wadogo Cup.
Cup, yeah.
Haijabadilika.
Ndio.
Bado inaendelea kuitwa Watoto Wadogo Cup na ipo kwenye hatua ya mwisho kabisa.
Cup. Okay.
Ina maana yale makubaliano yako pale pale, hayajakiukwa na mtu.
Yeyote.
Wao wanataka tu waseme mkataba. Ina maana makubaliano na mkataba ni vitu vile viko tofauti.
Ndio.
Hapo ndo unashindwa kuelewa.
Okay.
Lakini pamoja na makubaliano na tunaendesha ligi yao, hapa sasa kwenye mkataba kuna vipengele vipi mpaka vishindwe kumalizia ligi na kutoa zawadi kwa washindi?
Ndio. Okay. League. Okay.
Makubaliano au mkataba na fainali kuna tatizo gani?
Ndio. Okay.
Vinashirikianaje?
Okay.
Hapo ndo kuna shida. Mimi sitoenda mbali sana kuwa na makubaliano na wao, nina makubaliano na watoto wadogo, na ndio maana niliwakaribisha kama chama na tukaanza ligi ya watoto wadogo.
Ndio. Na wao. Ndio. Lakini huna mkataba na wenyewe.
Mkataba nilipokea pesa za waamuzi 500,000, nikapokea pesa za shirikisho 300,000, nikapokea pesa za protocol laki, nikapokea pesa za ulinzi na usalama laki.
Ndio. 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 Okay.
Wakaja ofisini wakawa na vikaratasi kama tunavyofanya na Kasaco Media.
Yeah.
Kabla ya kuchukua pesa tunafanya nini? Tuna saini vile vikaratasi.
Okay. Ile haina maana kwamba huo ndio mkataba wa ligi nzima.
Hapo ndo niliwaambia mimi kwamba hapana, mimi nimeleta vikaratasi nikasaini kupokea nini pesa, na taasisi zangu zote zilikuwa pale.
Okay. Pesa. Okay.
Wakinipa mimi nampa mwamuzi hapa kama mwenyekiti wa waamuzi, wakinipa hapa nampa protocol, pesa zenu hizi hapa, na pale kuna picha zinachukuliwa pale.
Okay. Zinachukuliwa. Kwa hiyo rais, unataka kumaanisha kwamba kwenye mkataba lazima kuwepo na vipengele hivi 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 ambavyo vipengele wewe huenda hukuvipokea, badala yako ulipokea tu zile pesa na kusaini kwamba umepokea pesa.
Yes, nimepokea pesa. Hapo ndo hapo kuna
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.